Nilipokea taarifa ya kujiuzulu kwa Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai na naomba niwasilishe kwenu kama ifuatavyo. Imeandikwa tarehe 6 Januari 2022, imeelekezwa kwa ndugu Nenelo J Mwihambi, Katibu wa Bunge, sanduku la posta 941 Dodoma. Kichwa cha habari: kujiuzulu nafasi ya spika. Naomba kukujulisha kuwa nimeamua kujiuzulu nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia tarehe 6 Januari 2022. Uamuzi huu ni wa hiari na umezingatia maslahi mapana ya taifa. Hivyo, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 149 ibara ndogo ya kwanza C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, nawasilisha uamuzi wangu huo ili...
Waheshimiwa, tunaomba utulivu waheshimiwa, tuna jambo zito sana mbele yetu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivyo, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 149 ibara ndogo ya kwanza C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, nawasilisha uamuzi wangu huo ili ulitaarifu Bunge katika kikao cha kwanza cha mkutano ujao wa Bunge kwa hatua stahili za kujaza nafasi hiyo. Nawasilisha. Imesainiwa na Job Yustino Ndugai, mbunge, na nakala imetumwa kwa Mheshimiwa Daniel Geoffrey Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Makao Makuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 149 ibara ndogo ya kwanza C iliyotajwa kwenye taarifa ya Mheshimiwa Job Ndugai pamoja na mambo mengine inaelekeza kwamba mtu yeyote mwenye dhamana ya kazi yoyote iliyoanzishwa na katiba anaweza kujiuzulu kwa kutoa taarifa iliyoandikwa na kutiwa sahihi kwa mkono wake, kwa kufuata masharti kwamba iwapo mtu huyo ni spika, basi taarifa hiyo ya kujiuzulu ataiwasilisha kwenye Bunge. Aidha, ibara ya 149 ibara ndogo ya pili pamoja na mambo mengine inafafanua kwamba mtu aliyetoa taarifa ya kujiuzulu kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 149 ibara ndogo ya kwanza atahesabiwa kuwa amejiuzulu tangu siku ile ambayo taarifa yake ya kujiuzulu itakapopokelewa na mtu yeyote aliyeruhusiwa kupokea taarifa hiyo na mtu anayehusika au kikao kinachohusika. Na kiutaratibu, taarifa na nyaraka zinazowasilishwa bungeni hupokelewa na katibu wa Bunge. Hivyo, kwa taarifa hiyo ya Mheshimiwa Ndugai na kwa mujibu wa ibara ya 149 ibara ndogo ya pili, kiti cha spika kimekuwa wazi kuanzia tarehe 6 Januari 2022 taarifa hii ilipopokelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hatua nyingine, jana tarehe 31 Januari 2022 saa 12 kamili jioni nilipokea taarifa ya kujiuzulu kwa naibu spika Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, na yenyewe naomba niwasilishe kwenu kama ifuatavyo. Imeandikwa tarehe 31 Januari 2022, imeelekezwa kwa Nenelo J Mwihambi, Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sanduku la posta 941 Dodoma. Inahusu taarifa ya kujiuzulu nafasi ya naibu spika. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Napenda kukufahamisha kwamba Kufuatia nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa wazi, chama changu cha siasa, yaani Chama cha Mapinduzi, kimeniteua kugombea nafasi ya spika katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 1 Februari mwaka 2022. Kwa hali hiyo, najiuzulu nafasi ya naibu spika wa Bunge kuanzia tarehe 31 Januari 2022. Hivyo nawasilisha kwako taarifa hii ya kujiuzulu ili kukidhi masharti ya ibara ya 149 ibara ndogo ya kwanza C na ibara ya 149 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imesainiwa na Dr. Tulia Ackson, mbunge, naibu spika, na nakala inakwenda kwa Daniel Geoffrey Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe ya uchaguzi na taratibu zote kuhusiana na uchaguzi wa naibu spika tutaleta kwenu waheshimiwa baadaye. Naomba kuwasilisha.
Asante.